Mwokozi. Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini, ikawa kunikaa ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, uniegesha wokovuni, Mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu. Tunakuabudu na kukushukuru Bwana kwa wema wako na kwa fadhili zako.
Na kwa upendo wako mwingi katika jina la Yesu. Tunakushukuru tunapojiandaa kwa sababu ya Pasaka. Tunajua ya kwamba ni upendo mkuu ulikufanya ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo atoke kwako mbinguni aje duniani kwetu sisi wenye dhambi, ili atukomboe na atuokoe na atusamehe na atuunganishe nawe kama wana wako. Tuna shukurani nyingi Bwana katika juma hili ambalo ni juma la kumbukumbu Bwana, wakati Yesu Kristo aliingia katika Yerusalemu katika maandalizi ya kusulubishwa katika msalaba. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe peke yako ndiye Mungu, na kwa sababu wewe utatubariki na hata utatusaidia kuendelea kuishi maisha ya utauwa na maisha yaliyo na matunda na mazao mema katika wokovu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. Tunaweza kumpigia Yesu makofi hata tunapoketi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na nataka nichukue nafasi hii niwakaribisheni katika neno la Bwana siku hii ya leo. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya neema yake na kwa sababu ya wema wake na kwa sababu ya fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Sio kawaida ya kwamba Bwana ametutenda mema na ya kwamba Bwana ametupa nafasi ya kuweza kuja na kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwakaribishe tulio hapa kanisani na wale wanaotutazama kupitia mitandao ya kijamii. Kila wakati ni furaha kuona ya kwamba mnatufuata katika Facebook, mnatufuata katika mitandao yote ya Glorious Restoration Tabernacle. Na nataka nikuahidi ya kwamba siku ya leo hautaweza kwenda vile ulivyokuja. Bwana asifiwe. Kwa sababu uweponi mwa Bwana hapo kuna uzima, kuna uhai, kuna baraka, kuna ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu atakutana na haja za moyo wako siku ya leo. Kama wewe ni mgonjwa, mwamini kwa uponyaji. Kama adui amekukimbiza, amini ya kwamba siku ya leo atakupatia ushindi dhidi ya maadui zako. Amen. Kama kuna hitaji uko nalo, liwe ni la kifedha ama ni kukosa amani katika nyumba ama ni kitu gani chochote kile, anasema ya kwamba tuweze kumletea mizigo yote kwa sababu yeye anatushughulikia. Amen. Nasema Bwana anakushughulikia asubuhi ya leo. Na kwa hivyo tunapoingia kulisikia neno la Bwana, tafadhali tulia. Usifikirie na kuwaza sana yale mambo ambayo yanakunyima amani, yanakimbizana na wewe. Focus on him. Amen. Weka macho yako kwa Kristo kwa sababu he is able. Amen. I'm saying Jesus is able. He is able even to heal us. Yeye anaweza kutuponya. Yeye anaweza kutubariki. Yeye anaweza kutuinua. Anaweza kutupatia breakthrough hata wakati ambapo kuna pingamizi, hata wakati ambapo uchumi ni mbaya, Mungu anaweza kututwalia kwa sababu ni mwaminifu. May you receive his divine provision katika jina la Yesu. May you receive divine breakthrough asubuhi ya leo. Kama kuna mahali umekwama, ukwamuke siku ya leo katika jina la Yesu. Kama kuna vita, pokea ushindi siku ya leo katika jina la Yesu. Maana sisi ni wana wa Mungu na tunamshukuru Bwana. Amen. Alituambia mwaka huu ni mwaka wetu wa upendo. Amen. Na tukasema katika kitabu hicho cha Luke ya kwamba ni lazima na sisi we go deeper. Tuingie kilindini mahali ambapo samaki wapo na ni wengi, ili tuweze kupata. Katika maisha haya na katika maisha ya Ukristo we have to go deeper. Bwana asifiwe. Na hiyo tumeamua ya kwamba huu sio wakati wa kukaa shallow ground. Huu sio wakati wa kueleaelea kama Mkristo. It is our time to go deeper. Amen. Ni wakati wetu wa kuzama na kuenda kilindini. Tunataka tumjue huyo Kristo akiwa wote, sio nusu nusu. Tunataka tusimame katika imani, sio kwa kubabasa babasa, lakini kwa uhakika. Bwana asifiwe. Tunataka tupate upenyo katika maisha na katika jamii na katika huduma na hata katika taifa letu. Amen. Katikati ya misukosuko ya siasa na mambo mengi ya maneno ambayo yanazungumzwa na wanasiasa, napenda niwatangazie Kenya itakuwa na amani. Amen. Kenya hakutamwagika damu tena. Ile iliyomwagika 2007 2008 was the final. Hakuna damu ingine ya kupigana watu. Hatutakuwa na vita vya ndani. Hatutakuwa na wakimbizi wa ndani. Hallelujah. I don't know about you, but that is an assurance from the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hakutakuwa na janga la kitaifa tena katika jina la Yesu. Kumbuka wakati wa corona na wakati walitangaza corona itarudi, na watu wakaanza kuogopa na wakasema turudi kwa ile mipangilio. Nilisimama kwa hii madhabahu nikasema neno la Mungu linasema uovu hautagonga kwa mara ya pili. Hiyo wiki ndio ilikuwa ya mwisho kusema hivyo, hawakusema tena. Na corona haikurudi na mpaka leo haijarudi na haitarudi. Natangaza kutoka kwa madhabahu haya, Kenya damu haitamwagika katika jina la Yesu. Hatutapigana kwa sababu ya siasa, hatutapigana kwa sababu ya kura. Na mimi natangaza sisi hatuko one term na hatuko two term, sisi tuko upande wa Mungu. Bwana asifiwe. Wale wa one term ni wetu, wale wa two term ni wetu. Sisi ni makuhani, kazi yetu ni kuwaombea wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo natangaza ya kwamba asubuhi ya leo Mungu wetu atatupigania na tutapata ushindi. Bwana asifiwe. Tulimwambia Bwana hiyo mafuriko ya Nairobi na maeneo mengine ikuwe ya mwisho, haijapatikana tena, na anasema hakuna wengine watapelekwa na maji tena katika jina la Yesu. There is power in what we say. Amen. Bible inasema mtatangaza jambo nalo litathibitishwa. Tunatangaza hakuna kubebwa na maji ya mafuriko tena katika taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nina furaha kubwa kuwaona asubuhi ya leo. You know, you are the ones who make me to be who I am today. Amen. Kama nilikuja hapa nipate viti tupu, hakuna watu, maana yangu ya kuwa mchungaji haingeonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So salimia mtu mwambie we are because you are. Yes, tuko kwa sababu na wewe upo. Tuko vile tulivyo because na wewe uko vile ulivyo. Salimie tena mwambie wewe ni wa maana kabisa katika ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Neema ya tosha. Haleluya. Sasa mwangalie kwa uso, mwambie nakupenda na upendo wa Kristo. Kabisa kabisa, muonyeshe tabasamu nzuri, mwambie nakupenda na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hilo neno ni la muhimu kwa sababu ile ikawa wiki mzima mtu hajaambiwa amependwa na mtu. Amen. Na hapa kanisani msingi wetu ni upendo, maana tulipendwa. Sisi tulipendwa na Yesu, na sisi hatukuwa watu wazuri, hatukuwa watu wa kupendeka, lakini Yesu akatupenda. So Christianity is based on love. Amen. Msingi wa Ukristo ni upendo. Bwana ametupenda nasi lazima tupendane. Amen. Hebu kuja hapa kwa sababu hii ya hawa ni obvious, wakiambiana wanapendana. Hii ni obvious. So karibia ndio wakisema kwako tunaamini. Baada ya hawa ni Mr. and Mrs. So wakiambiana na kupenda, hiyo ni obvious, tunajua hiyo iko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu self sacrifice. Self sacrifice ama kujitoa. Bwana asifiwe. Kuna maneno ya Kiswahili matatu ambayo nimewawaza sana wiki hii, nikijaribu kufikiria kama kuna utofauti ama inamaanisha the same, lakini nikaona kuna utofauti. Hebu sikiliza: kujitoa, kujitolea, kutoa. Bwana asifiwe. Kujitoa, kujitolea na kutoa. Hayo ni maneno matatu ambayo yana utofauti mkubwa. Tunapozungumza habari ya self sacrifice ama kujitoa, tunazungumza habari ya wewe mwenyewe kufanyika sadaka na wewe mwenyewe kujitoa.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya Mungu na kwa sababu ya kazi ya Bwana. Lakini pia kuna kujitolea. Wewe mwenyewe unajitolea kutumika, kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi ya kuwasaidia watu wa Mungu. Hiyo ni kujitolea. Unaweza kujitolea mali yako, unaweza kujitolea wakati wako, unaweza kujitolea na njia moja ama nyingine itakayosaidia ufalme wa Bwana ama watu walio katika ufalme wa Bwana. Lakini kujitoa is more deeper. Na nataka niseme siku ya leo, hatuna shida sana na kujitolea na hatuna shida sana na kutoa, lakini tuko na kasoro ijapo ni kujitoa sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna kasoro katika kujitoa wenyewe. Tunapozungumza habari ya sacrifice, maana ya hilo jina ni kwamba ni kutoa uhai. Kwa sababu katika Agano la Kale Mungu akiambia wana wa Israeli ama Wayahudi wakamtolee kafara, ilikuwa ya kwamba mnyama anayetolewa kafara anauawa. So an altar of sacrifice is an altar of death. Madhabahu ya kafara ama ya sacrifice ni madhabahu ya kifo. Na hapo ndipo sasa the rubber meets the road. Hapo ndio kama Wakristo shida na matatizo ipo, kwa maana hamna namna ya kujitoa pasipokuwa na kifo. Amen. Hatuwezi kujitoa kama hamna kifo. Nitawapatia mfano mzuri wa Kristo kwa sababu leo hii ni commemoration ya the Palm Sunday. Leo ni Jumapili ya Mitende. Na siku kama ya leo ndio Kristo aliingia Yerusalemu katika maandalizi ya kwenda kusulubiwa, wakamwekea nguo na mavazi na wakamwekea hizo matawi za mitende ili aweze kukanyangia akiwa juu. Nataka umaki hii, juu ya punda wala sio farasi. Wafalme wanajulikana walikuwa wanatembea na nini? Farasi. Na hiyo ni ishara ya kuonyesha ufalme. Lakini Yesu anaingia Yerusalemu juu ya punda. Punda twajua ni mfanyakazi, ni mbeba mizigo, hamna raha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hamna raha kwake, lakini kuna ufahari sana katika farasi. Naona hata saa ingine farasi pale Ngong wanaenda kushindana mashindano ya kukimbia na pia kuruka viunzi. Walakini tunaona ya kwamba punda yuko pale sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ametokea pande ambazo punda ziko. Sana sana ni mahali hamna barabara mzuri. Kwa hivyo kuweza kupeleka mazao yako sokoni na kuyatoa shambani ni ngumu, hamna namna nyingine ila kwamba unatumia hiyo punda. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba Yesu anapoingia Yerusalemu haingii kama mfalme, haingii kama mtawala, anaingia, look at this, as a servant. Amen. Kama mtumishi. Kwa hiyo anaonyesha ishara ya kwamba sikuja ili ya kwamba nitumikiwe, nilikuja ili nitumike. Bwana asifiwe. Na katika mateso ambayo Kristo aliteseka, when you read your Bible you see mateso mengi yenye aliteseka na mambo ya kurushwa pande hii, mpeleke kwa huyu judge, mpeleke kwa yule, mambo mengi yaliyofanyikia. Kilele cha mambo hayo ilikuwa ni kifo cha msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo tunapo kumbuka vile ambavyo Yesu Kristo aliingia Yerusalemu akiwa anajua katika, yani the purpose was very clear in his mind. Kusudi la kuingia Yerusalemu na kuzaliwa kwake Yesu Kristo na kuishi, and in fact the only man who lived on earth knowing that he was not supposed to come and live, he came to die. Wale wengine, including you and me, we pray every day, long life, long life.
Ama sivyo? Si tunaomba Mungu atupe maisha marefu? Tukiona kaugonjwa katukaribia tunasema, "Bwana, usikubali niende. Bwana, nirejeshe afya, sitaki kwenda." Wala Yesu alijua ya kwamba I'm not here to tarry forever. Alijua vizuri sana. Very, very clear, the roadmap was very clear. He knew. He knew ya kwamba hakuja hapa kuishi, alikuja kufa. It should be very clear in our mind ya kwamba as much as we live on earth, one day we are going. Hatuishi permanently hapa. And that is why we need to sacrifice some of the things I'm going to talk about today. Tukijua ya kwamba we are not permanently here. Yale mambo yanatushika na yanatufanya tukose hata kumtumikia Bwana. Tarubeta ikilia leo utaiacha. Zamani tuliimba namna gani? Rĩrĩa ngaigua karubeta ka Jesu agĩtana igũrũ, ngokĩra ndige mothe, ngokĩra ndĩmatige, mũgũnda wakwa nyendete,
Ngokĩra ndĩũtige.
Mũthuri wakwa nyendete,
Ngokĩra ndĩmũtige.
Na ciana ciakwa nyendete.
Ngokĩra ndĩcitige.
Hebu ambia mtu, hata wewe utaacha. Hata kazi yako nzuri ya pesa utaacha. Na hiyo ndio tunafaa kuishi katika ulimwengu tukijua. No, I mean, I know you understand what I'm talking about. Hatusemi tuondoke duniani, but we should live on earth with eternity in mind. Tukijua hatuishi duniani milele, kuna siku tutaondoka. Kwa bahati nzuri ama mbaya, wengine wetu wataondoka mbele, wale wengine watasalia. Yesu alisema kuna wale watakaa mpaka arudi, akiwemo mimi mmoja wa wale, ya kwamba twangoja Yesu, tunataka kuona hiyo sherehe, tunataka kuiona vile itakavyokuwa. Sijui wewe, kuna wale tunaishi tu mpaka Yesu arudi. Bwana asifiwe sana. Ikimpendeza tuende mbele, sawa tu, twajua twaenda wapi. Amen. Tangu kuokoka hatuogopi kifo sasa. Tunajua nguvu ya kifo ilishindwa katika kufufuka kwa Kristo. So we are not fearing death. Amen. What we need to know ni ya kwamba maisha yetu duniani yana makusudi, na yale makusudi, nisikilize vizuri, yana muda. We live a purposeful life with a timeline. Iko na muda. Ongea na mtu mwambie usipoteze wakati wako, kwa sababu asubuhi iliyopita ya saa 1, saa 2, saa 3 tuelekea saa 7 hatutairudisha. Time spent can never be refilled. Huwezi kuirudisha. Kwa hiyo kama ulifaa kufanya jambo fulani, hayo masaa yaliyopita hutawahi kurudisha huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akajua vizuri kabisa ya kwamba in his mind alikuja kujitoa kafara kwa sababu yetu na kwa sababu ya dhambi zetu. Hebu angalia katika kitabu cha John 12:12. John 12:12. Siku ya leo nitakuomba uwe na mahali pa kuandika, maana ninajihisi kama nitaingia kwa maandiko, na tushaambiwa na nabii wa Mungu aliyekuwa anaongoza hapa ya kwamba tusijali muda, saa muda ni wa Mungu, na ndio unaona wamenipea kama muda umeenda. Kwa hivyo na mimi ninaenda mpaka muda uende, vile ambavyo wamenipitishia muda. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawapenda sana nyinyi. Naona tunamaliza ibada hamtaki kwenda. Mnakaa tu area tu, hamtaki kwenda mahali. Ina maana mnapenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. 12:12. The next day a great multitude that had come to the feast, when they heard that Jesus was coming to Jerusalem, they took branches of palm trees and went out to meet him and cried out, "Hosanna! Blessed is he who comes in the name of the Lord, the King of Israel." Then Jesus, when he had found a young donkey, sat on it, as it is written, "Fear not, daughter of Zion. Behold, your king is coming, sitting on a donkey's colt." His disciples did not understand these things at first. But when Jesus was glorified, then they remembered that their things were written about.
And that they had done these things. They had done these things to him. Therefore, the people who were with him when he called Lazarus out of his tomb and raised him from the dead bore witness. Amen. Nataka kuangalia neno hapo moja tu, turuke kwa kitu kingine. His disciples did not understand. Wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuelewa mambo haya, lakini ya kushangaza ni kwamba aliishi kuambia. Amen. Aliishi kufanya nini? Kuambia, kama vile tu Askofu Muchina anawaambia kila wakati. Haleluya. Mnaona kama ni mchezo mchezo, siku moja tarumbeta italia na tutaenda mbinguni zote. Naomba Bwana atusaidie mzetu tusalimiane, angalau tunasalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuelewa. Ni vizuri kuwa na ufunuo wa kuweza kujua kwamba maisha yangu duniani yana muda, na kwa hivyo sitakumbatia ulimwengu as if hapa ndio nimekuja kuishi milele. Therefore, when we are talking about sacrifice, we are talking number one about death. Number two, we are talking about giving up something that is valuable for the sake of getting something better. Unawachana na kitu cha muhimu, cha muhimu. Kwa maana kwa Yesu hatuleti vile vitu hazina maana. Amen. We don't serve God when we have time, as many people say. No. We need to create time to serve God. Na hiyo ina maana ya kwamba kama hauwezi kuacha kitu cha maana kwa sababu ya kazi ya Bwana ama kwa sababu ya huduma ya Kristo, then you are not sacrificing. And number three, a sacrifice costs you something. Yaani kafara lazima itakugharimu kitu, na kwa mnyama itagharimu maisha yako. Wanyama walikuwa wanauawa, so kwa wanyama iligharimu maisha yao. Kwa hiyo na wewe itakugharimu saa ingine usingizi wako, kwa maana unataka kuamka kuomba na kujiandaa kwa sababu unaongoza ibada. Amen. Wengine wetu itakuwa ni mambo ya kifamilia ambayo ni lazima uwe, lakini unasema we have an important day. Amen. Tuko na siku ya maana. Mtanisamehe, ningelikuwa nimelazwa hospitali mungeendelea. Amen. Ningekuwa nimepata ajali, kitu kikiendelea tu na mimi niko nyumbani, kama niko nyumbani naendelea. Bwana Yesu asifiwe. When we talk about sacrifice, it has to be painful. It must cost you something. Amen. Hallelujah. Hatutakubali kumumwagia Bwana zile vitu hatutaki. Tungelitaka tumumwagie Bwana vitu za dhamana. Can you offer to God your valuable time? Amen. Yes. Mchana mwema uonekana asubuhi, wanasema Waswahili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka kumtumikia Bwana, ni lazima ujue it will cost you. It will cost you your time. Sometimes you need to go deeper into your pocket. Kwa sababu kumtumikia Bwana sio tu kwa kumtumikia tu kwa kumwimbia. Najua mtu alisema, but I don't believe in that, ya kwamba waimbaji mara mingi hawatoagi sadaka. Nashukuru Mungu kwa sababu wanaambiwa njooni mtuongoze wimbo mtoe sadaka. So wanapomaliza watu wakitoa sadaka hawapitii kwa kopo. Mtu alisema hivyo na naamini kuna kitu alikuwa. Amen. But we don't give offering because we worship ama nini. It is part of our worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Unakumbuka vizuri sana ya kwamba wakati Yesu Kristo aliongea kusema ya kwamba mateso yatanipata, shida zitanipata, nitaenda nikufe, baadaye nitafufuka. Petro alisimama kumwambia, "Ah, ah, usiseme hivyo." Unajua hivyo? Kwa sababu Petro hakuwa anaelewa Jesus never came to live, he came to die. Hebu angalia.
Matthew 16 verse 24, wakati ambapo Petro alimwambia maneno hayo, Yesu aliifanya iwe hakika na kinagaubaga ya kwamba yoyote atakayeamua kumfuata Kristo Yesu lazima awe tayari kuachana na mambo mengine na vitu vingine. Amen. Hawezi kuniambia wanipenda na unataka kunitoa niwe mke wako na ili hali una wengine 10. Hiyo haitawezekana, hata mimi sitakubali. Uzuri ni kwamba mimi siwezi kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi. Ni ukweli. Siwezi, si kwamba sitaki. Amen. Lakini kwa wale ambao wanaweza kuolewa kwa sababu wasichana wakijua unawaambia unawapenda, lakini kuna wengine watakwambia sahau, sahau, kwa sababu anataka kuolewa na mtu ambaye anamgawana nusu nusu. Hivyo ndivyo ilivyo kanisa la Kristo, bibi harusi wake, na hangelipenda ya kwamba tunamgawana na vitu zingine na mambo mengine. Ninajua huu ujumbe ninaohubiri siku ya leo kidogo unaweza kutoeleweka sana, lakini Roho Mtakatifu anayeweza kusaidia kuelewa kwa undani tunamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijali hata kama kidogo haushikishiki, tukianza kitabu tumalizie, utaelewa ni nini tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Because I believe the Holy Spirit is in me and also in you. Are you there? 24? 16:24. Biblia inasema namna gani katika chapter 16 of Matthew and from verses 24. Maandiko inasema hivi. Hallelujah. Then Jesus said to his disciples, "Anyone who desires to come after me, let him deny himself." Do what? Do what? Deny himself and take up his cross and follow me. Three steps of discipleship. Hatua tatu za mtu anayekuwa mwanafunzi halisi wa Kristo. Number one is do what? Deny himself. Number two is take your cross. And number three, you follow. Kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, maana anasema kwa yoyote ambaye angependa, na hiyo neno unajua inamaanisha namna gani? Mtu yoyote ambaye ana hiari, mtu yoyote ambaye ameamua kumfuata Yesu. Yesu anaifanya iwe very clear ya kwamba it is not possible to follow Jesus without first of all denying yourself. Hiyo denying yourself inamaanisha kuna vitu lazima uachane nazo. Kuna mambo ambayo utaachana nayo. Kuna aina fulani ya maisha ambayo utaachana nayo. Hawezi kumfuata Yesu na mizigo ya dhambi. Hawezi kumfuata Yesu na mizigo ya malingo na majivuno ya mwili. Amen. Hawezi kumfuata Yesu katika sheria zako. Lazima uweke sheria zako. Wacha niseme hii statement, a dangerous one. When we come to Jesus, we lose our right. Tukikuja kwa Yesu Kristo, haki yetu inapotea, tunapata haki yake. Si Bible inasema anatupa haki yake? Made just. Made righteous. Kwa hiyo ile hii yote yenye tulikuwa tunasema, mimi niko sawa, mimi niko right, hiyo yote inapotea tukifika kwake. Tunapokea yake. Today as we say I'm righteous, I'm holy, mimi ni mtakatifu, mimi ni msafi, sio msimamo wangu, ni msimamo wake. Sio kwamba nimefanya chochote, ni kwa sababu amenifanyia kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akasema lazima tujikane. Kujikana ni kwamba unasikia kuna mambo unataka lakini huwezi kufanya. Amen. Unasikia ya kwamba kuna haki Yako ambayo unataka kudai, lakini kwa sababu ya Yesu huwezi kudai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So hatuna haki, tunapokea haki yake. Hiyo ndio inatusaidia kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza vile anavyoendelea kusema ya kwamba lazima achukue msalaba. Kitu kimoja tuna uhakika nacho ni kwamba msalaba sio wa kudecorate hapa kifua kama vile watu huwa wanafanya. Hata sisi kama maaskofu tuna msalaba mkubwa hapa kifuani ulio na nyororo, lakini Yesu hamaanishi huo msalaba wa shingo. Amen. Kuna dini zingine zinabeba msalaba mkubwa. Amen. Mtawaona hii Friday, sijui ni Friday ama ni Thursday, mtawaona na mtawasikia huku barabarani wanabeba msalaba wa mbao, na wanaenda kitu inaitwa njia ya msalaba. Na unajua njia ya msalaba haikuwa Kenya, haikuwa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana ya kwamba tunafaa kuelewa Yesu anaposema tubebe msalaba, haimaanishi kama msalaba tuweke kwa shingo, haimaanishi tubebe mti. Anamaanisha ya kwamba we have to sacrifice self. Maana ya msalaba ni kifo. Msalaba si harusi, ni kifo. So say I hear you. Msalaba ni ishara ya kifo. Hebu angalia hapa. Yesu hakusulubishwa kwa sababu ya kutenda maovu. Hakuna jambo ovu alifanya, lakini kulingana na serikali ya Rumi, the Roman government, ilimchukulia kama mtu hakuna sheria wakati huo serikali ya Roma, ambapo si mnaelewa, sio yeye, si hata alikuwepo kwa msalaba. So ilikuwa njia ya serikali ya Rumi kuweka kwa msalaba ya makosa yao. Lakini si mwajua kwamba alienda pale kwa ajili ya makosa yetu na zetu na hatia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hii inamaanisha ya kwamba you must be willing to die. You must be willing to give up your will. Amen. Your passions. Lazima uache ndio uchukue zake Yesu. Amen. You must put God first. Lazima sauti ya Mungu inaponena inakuwa vile amesema. Kama Mary alisema, "Be it unto me according to your will." Hallelujah. We must be willing to die self. Give up our flesh desires, our passions and our lusts. Tamaa za mwili tuache, ama katika hali ya dhambi. Asifiwe sana. Hatufai kutafuta mali ya dunia na vitu vya dunia. Bwana asifiwe sana. Whoever desires to save his life will do what? Lose it. Yoyote anayetamani kuhifadhi maisha yake atayapoteza. Na anasema, but whoever loses his life for my sake will find it. For what profit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul?
Itakufaidi na nini kama utaweza kupata ulimwengu wote lakini upoteze maisha yako? Sijui kama tutapata hiyo ufunuo, kwa sababu wacha nikwambie kwanza, siku hizi tunaishi hizi, watu wanajiamini sana na kazi ya mikono yao. Amen. Lakini tukijua ya kwamba hapa sio milele, hatutapoteza nafasi ya kumtafuta Bwana, hatutapoteza nafasi ya kumtumikia Bwana, because at the end of all ni mbinguni, na mbinguni ni milele. Sitaki kuuliza mtu, lakini how many years do you desire that God gives you on the earth? Nasikia wengine wanasema 70, wengine wanataka 80. The biblical one is 120. Unaweza kwenda mpaka 120. Lakini to assume unaomba Mungu akupe a special grace to his 500 years. Siko na mwisho. Nani aliishi sana katika Biblia? Yeah? Methuselah. How many years? Was it 999? 999? Karibu 1000 ya miaka, lakini yako wapi? Mnamsikia mahali pale ng'ambo? Si alishaenda. Kwa hivyo kitu tunasema ina simple terms ni ya kwamba usikubali mambo ya maisha mafupi ya kunyime nafasi ya kuweza kumwamini Mungu na kuweza kumtumikia Bwana milele na milele. Amen. Hallelujah. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kujitoa. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kujitoa. Mtu yoyote asiyeweza kujitoa hatawezana na maisha ya Kristo. I'm telling you, hutawezana. Maisha, na nataka niwaambie siku ya leo, kuokoka ni ngumu. Maisha, kuishi maisha ya wokovu ni ngumu. There are so many people who are backsliding every day. Lakini maisha ya Ukristo na kumfuata Yesu ni rahisi sana ukimalizana na msalaba kwanza. I'm telling you. Kama utaweka mwili wako kwa msalaba na tamaa zake, wewe utaishi bila kurudi nyuma. Lakini kama hujamaliza, ulianza safari hujamalizana na msalaba, utaenda miaka 3 alafu utaanguka. Lakini unajua what we are saying, Paul anasema we were dead in our sins. Sivyo ndivyo Paul anasema? Tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu, lakini Kristo akatufufua. Kwa hiyo wewe umefufuliwa, wewe hujakufa. Ili ukufe lazima uuawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we are alive, lakini kama vile anavyosema Romans chapter 6, kama haukufa katika dhambi, hata uanze safari ya wokovu utarudi nyuma. Na kubackslide sio kunywa pombe. Unajua tunakimbiaga hapa. Kubackslide si kunywa pombe ama kuvuta sigara ama ngwai. Hapana. Hapana. Kubackslide ni kuishi maisha fugufugu. Haina faida, haisaidii mtu. Ulikuwa unaenda hata kukaa, wacha hata kurudi nyuma, hata kudidimia mahali pamoja, ni kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sipokee neema ya kuishi kwa Yesu milele katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Siku ya leo kama unasikia kuna mvuto ndani ya maisha yako, Yesu dunia, Yesu mambo yangu, lazima mmalizane leo. Amen. Malizane leo. Enda kwa msalaba leo. Enda kwa msalaba siku ya leo. Hatufai kuinua mwili zaidi ya vile tunamuinua Roho wa Bwana ndani ya maisha yetu. Romans 8 verse 7, verse 8 and verse 12. Kwa sababu Galatians 5:17 inasema tamaa za mwili ni kinyume na roho, na roho tamaa zake ama tamanio lake ni kinyume na mwili. Tukijua tuko katika vita kuwapigana kila siku. Why we fast and pray ni ili tutiishe mwili. Kwa hiyo wewe kama unafiki mwili wako Januari to Januari, na kuambia utasumbuana hiyo mwili, utapata tu pesa. Nasikia ka sauti kanakuambia hii pesa kweli itaisha, hujagonga hata saa moja kweli. Utacelebrate aje? Si nataka kucelebrate vizuri.
Najua kuna mtu wa kwetu. Hallelujah. Jambo lilifanyika akalipwa pesa na insurance. Alikuwa mama wa na ni yule mama wa kanisa ya Kitambaa na kuombolea. Sasa mama, watu wanashindwa hakuji kanisa. Kwa nini hakuji kanisa? Alipata nini? Kismat. Alilipwa pesa mingi, ilikuwa pesa mingi, I'm telling you. Lakini jua hakuna pesa mingi yenye haiwezi kuisha. Kidogo kidogo wakasikia mumama amekata nguo. Kidogo kidogo ndiye huyo ndani ya trouser. Kidogo kidogo ameenda baa kweli anakunywa. Anaulizwa wengine, sio mama ameokoka? Anamwambia jameni, hii ni zamani. Vile dini ilikuwa imenifunga. Nilipata kitita cha pesa, nitafurahia maisha namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo pesa ilifanya nini? That's why Munishi aliimba namna gani? Uninyime githeri, uninyime mutura, uninyime nini? Lakini uniachie nani? Yesu. Usikubali kitu chochote kiharibu uhusiano wako na huyo Kristo, maana hatujui saa ama wakati anakuja. Mwili huu tayari ushaanguka katika dhambi, na wacheni niwaambie, Yesu akituokoa alikuokoa kama shetani hataki, na pia huu mwili ni adui yetu. Usipojichunga na kujiangalia, utajipata umeokoka na bado unafanya dhambi kwa siri, kama wale wanaofuta fegi kwa choo. Unasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Kama wale wanaosema kidogo simba kwa ajili ya tumbo, na wewe sio Timothy. Na Timothy ndiye aliambiwa kidogo kwa sababu ya tumbo. Wewe si Timothy, na tena wewe hauna shida na tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili huu ukiukubalia sana, utajipata umenona tu katika mambo ya dunia, lakini roho uko kadogo hivi, kadogo hivi. Bwana asifiwe sana. So Paulo anasema nini? Romans 12 verse 1 and 2. Usifananishe mambo yenu kama ya watu wa dunia, lakini mfanye namna gani? Na wasihi kwa rehema za Bwana mkaitoe miili yenu iwe kama sadaka mbele za Bwana, iliyo hai, ya kupendeza na ya kukubalika mbele za Bwana. So ni lazima kila siku tunakubali ya kwamba kila siku tunajipeana. Every day we surrender to God. Kila siku tunamwambia Bwana, nisaidie, nimebeba kama kombe, kama kombe nimebeba uzito, na huu uzito hauniruhusu kukimbia kwa haraka, naenda pole pole. Si kombe akimbiagi, si anaenda pole pole, lakini ni hakika kama kunatokea kitu, si anafanya kitu. Sasa mnyama anashida hapa, ng'ombe anataka ati kujua ama kukula, haiwezi. Tunabeba huu mwili na uhitaji kwa sababu lazima tuhubiri. Tunaona tunatumia kuhubiri. Amen. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba Paulo anasema ninawasihi kwa rehema za Bwana mkaitoe miili yenu. Sikiliza, hasemi ya kwamba Yesu atawasaidia kutoa. Ni wewe, kwa hivyo ni kwa hiari na kwa kutaka. Ni wewe mwenyewe utake kutoa mwili wako. Na alisema kwa yule mfalme tumejipeana, basi atatupa. Ukijipeana kwa mfalme mwili atatupa. Paulo amezungumza sana, anasema wakati anaongea kuhusu mke aliyeachwa na mume wake, na anasema ya kwamba huyo mke sasa ameoleka kwingine, anamaanisha kanisa. Sisi tulikuwa tumeolewa na mwanaume anaitwa Shetani. Tulikaa huko sana, wengine wetu walipata watoto. Thank God sikutoka na mmoja mimi. Lakini wengine walitoka na watoto, na simaanishi watoto wa kawaida. Si watoto wa kawaida, ninamaanisha watoto dhambi. Eh? Dhambi kwa mfano, kama ulikuwa mnywaji pombe ukatolewa meno, ukiokoka kanisa haitakuweka meno. Utakaa mapengo ama ujipange. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliwekwa maalama na shetani huko duniani, ukiokoka utakuwa na watu, njooni kwa Yesu, maana anawapenda. Na mtu akikaribia anakuuliza na ni nini hapa?
Shetani ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni lazima tujitoe, tukubali kujitoa. Amen. Yesu mwenyewe alijitoa kwa Baba bila kujiachia chochote. Amen. Kwa hivyo tunafaa tupeane maisha yetu zaidi ya vile tunapeana pesa zetu. Tupeane maisha yetu zaidi ya vile tunapeana wakati wetu. Give yourself fully unto the Lord. Na hii sacrifice itachukua muda wako, itachukua nguvu zako, itachukua mali yako. There is nothing like giving nothing sacrifice. Hallelujah. Sitaki kurudi nyuma sana. But when you read, ukisoma ile sacrifice zote zenye Jews walikuwa wanatoa, zilikuwa zinaashiria kitu katika Agano Jipya. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kama ni kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana bila kuangalia nani anakupigia makofi. Maana kwa bahati mbaya ama nzuri wanaweza kukosa kukupigia makofi. Amen. Wewe ufikirie ya kwamba haukufanya vizuri, haikuwa nini, haikuwa makusudi, wamesahau. Umefanya vizuri sana. Hallelujah. Lakini don't expect recognition of men. Amen. Can you imagine tukiwa na conference na watu wamefanya mambo mengi tofauti, alafu mchungaji amesimama hapa kuwashukuru watu wale waliopanga, wale waliotoa mali yao, amesahau kuwashukuru waliopika siku zote ile. Na wajua vile jikoni ina hasira kwa sababu ya moshi. Si unajua wale wamama watatoka pale wakivunjika moyo wakisema, mimi wakati mwingine nitakuwa nipike, sitapika. Mbona ametangaza wengine na sisi hajawasema? Haikuwa kutaka, ilikuwa by mistake, man is to error. Amen. Na afadhali ungeshout badala ya kuvunjika moyo, afadhali ungeshout. Na wamama wa jikoni ndio wakumbukwe, si ndio? So kama unatumikia Bwana ukiangalia watu ili waweze kukupigia makofi, wakati watasahau, basi moyo wako utashushika. Amen. Usimtumikie Bwana ukingojea malipo ya mwanadamu, anaweza kukulipa kidogo. Ukiangalia uone, guys, hii kazi yote nimefanya malipo ni hii, sitajitolea tena. Lakini kama ni Mungu atakulipa tena, anasema atakulipa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kulipwa huko anaweza kutumia watu. Amen. Lakini anapowatumia watu amewaamuru. Kwa hiyo watakuletea kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia nataka niseme hivi. Sacrifice is painful. Amen. Unafikiria mwenye hapo chini anasikiaje? Si ni uchungu? Unafikiria Yesu alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu kwa nini umeniacha? Unafikiria hakukuwa uchungu? Unajua saa ingine huwa tunasahau. Now look at this. Unaona hii mopa tunaosha nayo nyumba? Walikuwa na kitu inakaa hiyo mopa, kuna sponge pale mbele. Wakaiweka katika content yenye ilikuwa so bitter, chungu sana. Wakamletea akunywe ili ya kwamba awe ni kama ako kwa koma, asisikie ule uchungu wa kifo. Akakataa, hakunywa, hakunywa. Niwaambie mfano mzuri, ni kama kuingizwa operation room bila kupigwa sindano ya kuganda. Unasema ni operate hivyo hivyo, wacha nisikie the uchungu yote. Yesu alikataa, kwa sababu kama angekubali ungekuwa sasa saa hii unaendelea na ule uchungu, lakini ameondoa ule uchungu, ameondoa aibu, ameondoa magonjwa, hizo vitu zote. Haya mambo yote yaliyofanywa Yesu alifanywa akijua kitu gani anafanya. So sacrificing is painful. So painful. Saa ingine dada yangu, mtaambiana na watu mfanye kitu ujipate peke yako. Kama wewe sio mtu anayejua ya kwamba mimi nimejitoa kwa Yesu na nilijitoa peke yangu, utasema hawakupiga yeye na mimi sitaenda wakati mwingine. It is painful. Wakati mwingine kumtii Mungu kutakuingiza kwa matatizo. I'm telling you.
Ukiambia watu mimi sikuli, mimi hayo mambo siyafanye, watakuwa maadui zako, wataanza kukupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliponyenyekea kwa sababu ya msalaba akasema, "Not my will but your will, Lord." Sinakumbuka ile kikombe. Akasema, "Niondolee hii kikombe," lakini akasema sio kwa kutaka kwangu, lakini mapenzi yako. Hiyo kuchukua mapenzi ya Mungu ilimaanisha msalaba. Na alikufa. Ambia mtu alikufa fufufu. Kabisa alikufa. Amen. Unajua watu wengine, kuna theology zingine zinasema Yesu hakukufa msalabani, he went in a coma. Hakukufa kwa sababu hawaamini resurrection. So wanasema he went into a coma, after some hours akarudi. Which is not true. Si alivunjwa miguu? Eh? Si wale walikuwa wanataka kumvunja miguu, maana walikuwa wanahakikisha kwa kuvunja. Wakigonga mguu ukifanya hivyo anajua oh bado. Imagine walienda kumvunja miguu, Mungu hangekubali kwa sababu imekataa, lakini walidunga. Hiyo mkuki walidunga na maji ikatoka damu, wakajua jamaa amefanya nini, na wakaweka kaburi siku ngapi? Yesu alikufa. Ambia mtu Yesu alikufa. Amwambie vizuri. Huyu Yesu aliyekuokoa alikufa kwa ajili yako. Kwa nini wewe hutaki kuacha kitu kidogo kwa sababu yake na sio kifo? Kama angetuambia tukufe kwa ajili yake kweli, eh? Ati pastor aliongeleshwa na Mungu siku ya leo akuje na kisu na besheni, tuanzie hapa kwa sababu ya Yesu. Mnafikiria nitabaki na washirika hapa? Watu watatimua mbio sana, eh? Hata wale wanaona wanaabudu hapa, unasikia, "Oh, I love you, Lord. Nothing is important than you. I give you my all." Watatakia kutoka. Kwa sababu saa ingine hatujui tunasema nini. Lakini siku ya leo Yesu anaomba ya kwamba tukubali sacrifice kwa sababu yake. Amen. Tujitoe kwa sababu ya kazi yake. Tutoe mali yetu kwa sababu ya kazi yake. Tutoe vipawa zetu kwa sababu ya kumtumikia. Amen. Na naomba na ninatia moyo. Yesu baadaye alipokea furaha. Anasema ya kwamba hakuangalia mateso ya msalaba, lakini furaha iliyokuwa mbele. Baada ya mateso kuna furaha. Ukiteseka ukimtumikia Bwana utabarikiwa, watu wataona tu. Watasema haka kamama tulifikiria ati kanajifanya, kumbe kalikuwa serious. Hiyo angalia kamekuja na gari sasa. Haleluya! Kwa sababu wewe umejihodha kwake Mungu. Amen. So ukae mwaminifu hata mambo yakiwa magumu, mtumainie Bwana hata majaribu yakiwa mengi, kwa sababu malipo ni makubwa kuliko mateso. Amen. Na hakuna mtu anayejitoa na kujitolea kwa sababu ya Bwana na kutoa mali yake kwa sababu ya Bwana ambaye Mungu alimwacha hivyo. Amen. Kwa hivyo kujitoa kafara sio kupoteza. Ambia mtu kujitoa sio kupoteza. Amen. Yesu aliipeana maisha yake, baadaye akaipokea. Hata wewe kile umetoa kitakurudia tu. Inasema give and it shall be given back to you. Tell your neighbor, it shall be given back to you. The problem is the same measure. Shida ni the same. Sasa kama unapima kidogo itakuja kwako kidogo, sijui itajaa siku gani. Si ufungulie mfereji yote ya kumtumikia Bwana. Ametuita tufuate hiyo njia yake. Paulo alisema Galatians 2:20, nimesulubishwa pamoja na Kristo hata kama ninaishi. Wala sio mimi ninaishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Are you willing to follow him? Are you willing to sacrifice for him? No matter the cost? Hallelujah. Please let us stand before the Lord. Tumwambie Bwana, nimeamua kukufuata Yesu. Hallelujah. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Si hivyo ndivyo tunaimba wimbo? I have decided to follow Jesus. No turning back. Mwambie Bwana, nisaidie siku ya leo, nijitoe kamilifu kwako. Nijitolee kamilifu.